Kufunguliwa kutoka katika vizuizi vya ukomo wa maisha, ukomo na ugumu wa maisha. Viko vizuizi ambavyo vinasababisha ukomo wa ugumu wa maisha. Kadiri tunavyoendelea kumwomba Mungu bila kuchoka, bila kukata tamaa, ndivyo tunavyofungua mlango mpana wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Lakini tunapokuwa tuna matatizo yetu wenyewe, tunaendelea mguu mmoja huko nje, mguu mmoja huko kwa Yesu, na wakati mwingine una imani ya mashaka. Kutokuamini ni kitu kibaya sana mbele za Mungu. Kwa hiyo tunahitaji kumwamini Mungu siku zote. Yesu anasema imewapasa kumwomba Mungu bila kukata tamaa. Tunapokata tamaa, maana yake tunazuia uwepo wa Mungu usitembee na sisi. Leo nitazungumzia neno linaitwa laana. Watu wengi wanatamka sana laana ni nini? Laana pengine unaweza ukadhani zinatokana na wazazi, lakini ngoja nikwambie. Neno laana tafsiri yake katika kamusi ya Kiswahili ni kama ukosefu wa radhi za Mungu. Tunapokuwa kinyume na Mungu, tunafungulia mlango wa laana. Maana yake tunakosa radhi ya Mungu kwenye maisha yetu. Mungu ni Mungu mwenye enzi, na tunapokosa radhi ya Mungu, maana yake tunapata hasira za Mungu. Kile kitu kinachoitwa laana kinatenda kazi kwenye maisha yetu. Mwanzoni hapa nimesema tatizo sio Mungu wala sio madhabahu wala sio mtumishi anayekuhudumia. Tatizo ni wewe, ni mtu mwenyewe binafsi. Kwa lugha nyingine, tafsiri nyingine, neno laana ni apizo ambalo mtu analitoa kwa ajili yako au kinyume cha maneno mabaya, ufikwe na mabalaa au ufikwe na mabaya. Ndiyo maana ya laana. Kama umejenga uhusiano na ushirika na Mungu mzuri, utakuwa umeepukana na hili neno ukosefu wa radhi ya Mungu au hasira ya Mungu juu ya maisha yako. Pia kukaa na watu vizuri, ili watu wasije wakatoa apizo, wakatamka maneno mabaya ya kunuiza, ya kuapiza, ya kulaani, ili maneno mabaya yale yakageuka kuwa vitu vibaya juu ya maisha yako visikupate. Ndio maana Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu hapana mtu atakayeweza kumuona Mungu asipokuwa nao. Jambo la kwanza ni kuwa na amani kwa Mungu, amani kwa watu, ndipo ile ukosefu wa radhi na hasira za Mungu haviwezi kukupata. Mmenielewa wana wa Mungu? Kwa hivyo ndio maana unakuta watu wengi wanafikwa na misiba, wanapata magonjwa mabaya, mambo maovu yanawafikia, kila wanachokifanya hakifanikiwi kwa sababu ya neno linaloitwa ukosefu wa radhi ya Mungu au Mungu mwenye enzi au hasira za Mungu au apizo kutoka kwa mtu ili ufikwe na mabaya. Kwa hivyo kila utakachokifanya hakifanikiwi. Wengi hapa tuna matatizo ambayo hayajaisha na bado yanaendelea, ni kwa sababu kuna vitu ambavyo tumevificha, tunavifanya au tulivifanya, lakini hatuko tayari kuvitamka, kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, mimi niliua, mimi niliiba. Kuna watu walioiba makanisani humu, walioiba simu, walioiba pesa, walioiba vifaa vya kanisa, waliodhulumu mali za watu. Sasa yale maapizo ya watu juu ya matendo yako, ndiyo hasira za Mungu zinapokujilia, ndipo mambo mabaya yanapokufikia, Ndipo uovu unapokupiga, ndipo mabaya yanapokupiga, ndipo misiba inapokupiga, na ndicho unachokifanya kinaposhindwa kufanikiwa. Kuna watu wanalia hapa, wananipigia simu, baba nisaidie, maisha yamekuwa magumu, lakini amesahau kuna kosa alifanya humu humu kanisani. Kuna maneno mengine aliyasema mwenyewe, lakini kajifunga mwenyewe, anatafuta msaada mahali alikofunga yeye mwenyewe. Umeona neno laana lilivyo baya? Utasikia kuna mtu mwingine amelaaniwa na wazazi wake. Pengine wazazi wako hawahusiki, pengine Mungu mwenyewe hahusiki. Umemshikia Mungu kinyume, umewashikia watu kinyume. Kwa hiyo yale maapizo na kukosa radhi ya Mungu mwenye enzi, ndipo yale mabaya yanapoota au yanapochipuka kwenye maisha yako. Laana inatafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza kama shtaka kwa Mungu. Sisi kwetu kuna neno kutega. Walikuwa wanaenda kwenye miti mikubwa ambako wanaabudu mizimu yao, wanatega, yaani wanasema fulani alifanya hivi na hivi na hivi na hivi, miungu ya babu yangu inisikie. Zile roho za uovu zinakimbia mara moja kwenda kushambulia mtu. Na familia yoyote ambayo ililaaniwa kupitia manuizo hayo na maapizo hayo kwenye mizimu na miungu, yalikuwa yanatenda kazi, zile familia zinaharibikiwa, wanapata maajali, wanapata mamisiba ya kila mara na kila kutokufanikiwa. Angalia watu wanaoiba pesa kwenye mamitandao. Angalia watu wanaoibia watu kwenye nyumba zao, wanavunja madirisha, wanaiba vitu. Chochote utakachokisema, familia ile haitapona. Wanawake wanaacha waume zao. Unakuta mwanamke aligharamiwa na wakina mama. Nataka niwaambie, mnakula sana pesa za watu. Msije mkafikiri kwa sababu ya miili yenu mlikuwa mnatumiwa au mnatumika, mkasema si halali yangu nilikuwa namlipa. Mtu anakugharamia, anatoa pesa mpaka anafilisika. Akifilisika unasema mwanaume gani huyu? Hana pesa, boya kwanza huyu. Atakapolaani, atakaponuiza, atakapoapiza, maneno yale yatakupata. Kwa hiyo tuwe makini na vitu vya watu. Tuwe makini na vitu. Uwe mwanaume, usimtendee mtu kinyume. Wakina mama mpo hapa wengi hapa mmesha kula hela za watu. Ni kweli au sio kweli? Kweli, umesikia? Wamekula pesa za watu. Kuna watu wanalia. Usije ukafikiri laana ni mzazi wako peke yako au Mungu. Wewe mwenyewe unaweza ukajitengenezea laana kwa sababu ya maapizo ya watu. Kuna familia ambazo zina vichaa kwa sababu ya laana. Kuna familia ambazo kifafa kiishi, mtoto anazaliwa na degedege, anakuwa na degedege, ndio kinazaliwa kichaa. Kuna familia ambazo hazijawahi kufanikiwa toka misingi ya ulimwengu imeanza, toka kizazi chao kimeanza, kwa sababu ya lile shina la mabaya ambalo linatokana na laana ya ukosefu wa radhi ya Mungu au hasira ya Mungu. Kuna watu ambao wanachukua mikopo mpaka benki, mamilioni kwa mamilioni, lakini pesa zile zinakoishia hawajui. Wanaweza wakafikiri labda pesa zile zimeibiwa au kuna watu wamewatapeli. Ni kwa sababu ya ukosefu wa radhi ya Mungu kwenye maisha yao. Kila watakachochukua, kila watakachokipata kinarudi kule kule, kwa sababu ya roho za uovu zinazokwenda kushambulia maisha yako. Lazima tuwe makini sana kutafuta amani na watu, na lazima tuwe makini sana kutokuwazana na watu, kutokwaruzana na watu, hasa watu waliookoka. Jitahidi kujitenga. Na mara nyingi ninakuwa nawaambia msiwe na urafiki usiokuwa na maana, kwa sababu unaweza ukakuzalia uadui.
Rafiki yako wa leo, kesho anaweza kugeuka kuwa adui yako kesho, mbaya ambaye utarajii, naweza akasababisha hasara kwenye maisha yako au kilio. Kwa hiyo neno laana kwa lugha ya Kiingereza linaitwa hivi, limiting rule, yani unawekewa ukomo. Kila unachofanya unasimamishwa ukomo. Inaitwa limiting rule. Si mlisikia wanaweka kuna limit kwenye magari, kipunguza mwendo, si mnakisikia? Sasa kwenye lugha ya kiroho maana yake unawekewa ukomo wa kila utakachofanya. Ugumu wa maisha unasimama hapo hapo. Hardship, limitations ni vitu ambavyo vipo. Wewe utashangaa, mbona mimi mambo yangu hayafanikiwi? Nimelima mwaka jana nikapata kwenye eka 5 gunia 5. Limitation ni laana. Ardhi pia inalaaniwa. Unaweza ukakuta laana hiyo ardhi, mtu mwenyewe aliyekuuzia ana dhuluma, hakitoki kitu. Kilima weka na mbolea, umelima kwenye ardhi ambayo inapiga kelele. Mungu atusaidie. Neno hili laana limewashika watu wengi. Nilikuwa nashangaa makanisa mengi ya Assemblies wana na Kipentekoste wanasema, Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Kwa hivyo haya mambo yanayohusu laana ya mgusi. Unanielewa? Anasema yote amemaliza pale Kalvari. Lakini kama amemaliza, mbona kuna mambo bado? Ndio maana kila siku kanisa liko wazi, milango iko wazi, ili watu wafundishwe, waendelee kuomba, ili haya maneno madogo madogo yasiendelee kutukamata. Angalia watu ambao wamekaa kanisani muda mrefu toka 2015, wengine wamekuja kufunguliwa 2018, 2017, wengine 2019, wengine 2020. Unakuta vitu vimemshikilia mtu. Kuna wengine alikuja na mang'ondi hapa, wamekaa nayo miaka 3. Sasa unashangaa wenzie wanakuja hapa, anasimama anashuhudia, mimi nilikuwa na bawasiri, nilikuwa na mang'ondi, nimepona, Mungu ashukuriwe. Huyo anasema hamna, huyo alikuwa hana mang'ondi kama nilionayo. Kumbe ana tatizo mwenyewe. Uwezi ukajua aliyatoa wapi. Kuna mtu mwingine aliwekewa tego. Niliwahi kufundisha habari ya tego. Yaani unaenda kujisaidia shambani kwa mtu, anasema hapo hapo aliyekunya hapa yaote manyama matakoni. Maapizo ni mabaya, uchawi ni maneno. Si mnanielewa? Uchawi sio dawa, ni maneno. Yanategemea anasema kupitia wapi, ni madhabahu gani anayokwenda kushtaki. Ni mashtaka. Laana yanatokana na shtaka au mashtaka, aidha kwa Mungu au kwa miungu. Kila Mungu anayetawala maisha yako lazima asikie juu ya dua yako. Kwa lugha nyingine ya Kiingereza inaitwa circumstances, matokeo ya yale uliyoyafanya. Au unawekewa restrictions kwenye misitu kule kwetu kule, ukienda misitu kule unakuta bango limeandikwa hapa hakuna ruhusa ya kutupa ganda la ndizi, takataka ya aina yoyote. Ukienda jeshini unaambiwa hapa ni sehemu ya ukakamavu, huruhusi kupita hapa. Unawekewa restrictions, hardship. Yaani kila kitu ni kigumu, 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 kigumu. Kuanzia kwenye kulala. Kitanda ukilala utafikiri umelalia mbao. Usingizi unakata. Kunguni wanashuka wote kutoka wapi sijui dalini. Wanakushukia wewe na dawa unapuliza, hawafi. Mbu anaingia mpaka kwenye chandarua, unajiuliza mbona chandarua haijatoboka? Wanakung'ata. Mambo mazito mazito yanampata mtu kulingana na hasira ya Mungu, kukosa radhi ya Mungu, hasira ya Mungu, maapizo yanayotoka kwa watu, mashtaka yanayotoka kwa watu kwa ajili ya mambo tuliyoyafanya. Mungu atusaidie.
Neno hili limitations, tutaomba sana leo. Yaani ule ukomo na ugumu unaosababishwa na laana ya yale tuliyoyafanya, leo ndio nafasi yake ili ufunguliwe. Siku ile tulitangaza kuna mtu hapa aliiba simu na pesa. Kama mnakumbuka, alikuwa amekaa pale. Mnakumbuka? Nikatangaza jamani, kumbe yeye binti huyo akashakimbia aliyeiba. Sasa leo akipatwa na jambo baya, hajui yule mtu alipataje hizo pesa. Aliondoka na laana. Na nauli nilimpa mimi ya kurudi kwao. Fikiria mtu amekuja na matatizo na ukimwi. Fikiria ana ukimwi. Wewe unabeba ni ukimwi pia pia. Alafu anaenda na kulaani vile vile ule wewe uliyeiba hiyo simu na pesa yake. Pesa ilikuwa ya mtaji. Ni mara yake ya kwanza tena ameambiwa na mtu kwamba nenda matatizo yako yataisha. Kaja hapa yakaisha kweli kweli. Kaosha. Lakini Mungu alivyo mwaminifu, si ajabu alipona, lakini ikamkatisha tamaa kutorudi. Akasema kanisa la wezi. Kumbe kuna wezi. Sasa wewe uliyebeba kitu cha mtu, tatizo alilokuja nalo linakuwa maradufu kwako. Unaanza kuwa na uhitaji wa pesa. Zile pesa unazila zinaisha kwa sababu kuzipata kwa halali. Unauza ile simu na pesa zile zinaisha. Unaanza kudaiwa na kodi. Unaanza kudaiwa na chakula unakosa. We machozi machozi. Baada ya kurudi, ukarudi hapa madhabahuni ukapiga magoti ukajigaagaa hapa tukakutoa hilo pepo. Nasema kwani waliniona nani? Mimi hawakuniona. Mimi kwenye ulimwengu wa roho niliona na ninamjua. Lakini nilimwacha. Leo ndio ananililia, baba nisaidie kodi ya nyumba. Sema ukomae. Na mimi nishajua una tatizo. Nakusaga tu. Utalia mpaka machozi yataisha. Laana ni kitu kibaya, wana wa Mungu. Ogopa mtu asikulaani ukafikiri laana haifiki. Mtu anasubiri asubuhi hajapiga mswaki, anaanza fulani alinifanyia vibaya. Ule mdomo unafikiri una tatizo gani unatoka pale? Inatoka sumu, chungu, ule uchungu wa kinywa na maneno yanayoambatana na kinywa na uchungu wa kinywa. Akusemee vibaya, utaacha kupigwa. Kwa hiyo laana mtu anaitengeneza mwenyewe, na wakati mwingine sio wazazi wake hawajamlea hivyo. Wakati mwingine sio wazazi tunalaumiwa kwamba baba yake hakumlea hivyo. Unaweza ukamtuma mtoto wako akaibe. Unaweza ukamtuma mtoto wako aje kanisani abebe kitu cha mtu ukamtuma. Ni yeye mwenyewe kwa sababu ya tamaa zake mwenyewe. Unamwambia mtu fanya kazi, hataki. Lima, hataki. Kuna mtu mmoja yuko humu, siku hizi hayupo. Alikuwa anahangaika mara aende Kenya, mara corona ikaja, hakwenda. Nikamtafutia kashamba pale, alinipa Ezekiel, nikamwambia lima hapa, akapanda na mbegu. Kazi yake mpaka zikaliwa na ng'ombe. Siku moja namuona sio anatoka huko Rugera, si kwa mganga, si wapi. Nilikuwa asubuhi asubuhi, mimi nilikuwa naenda shamba, namuona ni nywele yake anatoka eneo lile, kuna mganga pale. Na humu kanisani hayupo. Ataacha kupigwa na laana. Na alikuja hapa anakimbia, nyumba imejaa mainzi. Hata angepiga dawa namna gani, mma alimkimbia. Unajua, ngoja mimi niwaambie, mnaweza mkasema Mwemezi huwa anasemaga vitu vya watu. Huwa natoa mfano. Kama ulikuja hapa una tatizo, Mungu akakuponya, kwa nini usiendelee kumshukuru Mungu huyu hapa ukiwa umetulia? Kwa nini uendelee kutengeneza laana? Sasa umeshapona, vitu vingine vimepona, unarudi tena kwa mganga ili kufa kabisa. Na sijui kama bado yuko hai. Laana ni kitu kibaya, unajiwekea limitations, ukomo na ugumu wa maisha utakuandama. Angalia watu wengi wanaosema hali ngumu, hali ya maisha ngumu. Utapigwa na maneno yako kwa sababu unajitengenezea laana. Laana ni roho ya kufikwa na mabaya. Kwa lugha nyingine ya Kiingereza inaitwa restrictions. Maana yake unawekewa mipaka kwamba hapa uruhusiwi, hiki uwezi, hiki hutafanya, unawekewa hivyo.
Unawekewa block, unakuwa controlled, wanakucontrol. Zile roho ambazo zimesikia maapizo yale, mashtaka yale, laana ile, zinaendelea kukutawala. Angalia wanawake wengi ambao walikuwa wanaacha waume zao. Yaani usipotulia kwenye ndoa hiyo ya mwisho, bado unatafuta mwanaume mzuri zaidi ya yule wa kwanza. Ukija kuzeeka ndio utajua madhara ya kuhamahama kwenye ndoa. Kaa na mume huyo huyo utulie mpaka ufe naye. Ulikosea mwanzo, usiendelee kutafuta laana. Tunaona wazazi wetu, mwanaume gani anaolewa? Mwanaume gani anaolewa? Unaona? Unaenda unazaa zaa watoto. Huyu wa rangi ya bluu, mwingine wa kijani, mwingine njano, mwingine. Na watoto yale hata kujali. Hawawezi kukujali. Unajua mama yetu alikuwa muuni tu. Wana wa Mungu, laana zipo, hata kama utaokoka zinatembea. Sio ukasema oh, mimi nimeshaokoka, nasali madhabahu ya ukombozi, lakini moyoni unaambiwa wewe uliua mtu, ulitoa mimba 10, vitoto vile vichanga 10 vinalia. Sasa hivi unasema najua, naomba mtu wa Mungu niombee, sijapata ujauzito, mwanaume ananipiga, ananiambia wewe sizai. Hujasema kwamba mimi nilitoa mimba. Mbona hujamwambia mume wako, mimi bwana nilipokuwa kijana nilikuwa naporomosha na watoa kama funza, naomba mume wangu nisamehe. Alafu unaenda kwa Mungu sasa unalia, unamwambia Mungu, kwa kweli sistahili kuishi, ni kwa sababu ya dunia niliyokuwa naitumikia. Kuna wengine hawaoi, kila mwanamke ni mbaya. Kwani wanawake wote ni wabaya? Wote ni sawa tu, wembamba, wanene, wote sawa. Hata ungebadilisha 20 ni wale wale, tabia zile zile. Laana ni kitu kibaya wanangu, laana ni kitu kibaya. Usitafute laana, kaa na Mungu ili hasira za Mungu zisije zikawa juu yako. Tulia kwa Mungu. Wewe angalia, nilikuwa naangalia kampeni. Mimi kampeni zote naangalia na wasikiliza. Ukiangalia wagombea, mtu mwenye laana anaonekana. Hapa mdomoni ni kutoa mitusi mitusi. Unajua huyu alishakosa radhi ya Mungu. Ukikosa radhi ya Mungu unakosa hata breki na maneno ya kusema kwa watu. Sisi Tanzania tumekuwa kwenye amani. Si ni kweli? Nyie wengine hata vita hamwijui. Bora sisi tumeonja ya Idi Amin hapa. Ninyi hamjui hata bunduki inafananaje. Sisi tuliozaliwa kwenye vita 72 nilikuwa nimemaliza darasa la 7. Idi Amin akaliamsha kule. Wakauawa maaskari polisi wa FFU 1000 kwa siku hiyo. Vita ile ikatulia tulia. 78 akaliamsha. Walikufa wanajeshi wangapi? Kuna kambi pale kwetu inaitwa Kaboya. Nenda kaangalia makaburi, ujue vita isivyokuwa mbaya. Kagera wanawake walikuwa wanabeba mbwa, anaacha mtoto wake. Mbwa akishafika huko kambini anashangaa amebeba mtoto, amebeba mbwa, mtoto kaacha na hawezi kurudi. Vita ni mbaya, ni laana. Vita ni laana, na tusiruhusu Tanzania iwe na vita. Na wala mtu ukisikia mtu anatamka habari ya kumwaga damu, ujue huyo amekosa radhi ya Mungu. Kuna chama fulani tulipa kipindi hapa redioni. Ndugu, mimi nimeongea na Mrokole nikamwambia haya, piga kampeni sasa mwanangu, ongea maneno machache. Kawaleta wenye radhi waliokosa radhi ya Mungu wakaanza kupwaga na matusi. Na ile wakakataa kulipa. Umeona walivyo? Wamekosa radhi ya Mungu. Alafu unatarajia waje wao viongozi hapa. Wanatukana kila mtu. Wanasema muandamane. Nenda mkaandamane muone kitakachotokea. Laana ni kitu kibaya. Nataka nikwambie, tukifunguliwa kutoka kwenye vifungo vya vizuizi, Vya ukomo na ugumu wa maisha, tutakuwa huru. Fikra zako, akili yako na mahusiano yako na Mungu yanajengwa, huwezi kukosa radhi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Magumu yanaweza kumjia mtu. Kwa lugha ya Kiingereza kuna vitu vinaitwa complications. Complications ni vitu ambavyo vinakuja, vinakuchanganya. Kila unachofanya unashangaa. Magumu yanakuja, difficulties vinakuja. Unalima, unashangaa ng'ombe wanakotoka huko, wanakuja wanakula mpaka mpunga. Hadi unalima marando, yanaliwa na sungura. Ukienda kuchimba unakuta mizizi, wenzio wanavuna, wewe upate. Kukosa kibali, disadvantage, upendeleo. Yaani laana ni kinyume cha baraka. Wana wa Mungu, kuna mtu mmoja alikuwa mbunge hapa jimbo la Msalala, si mnamjua? Si mnamjua? Alikuwa mbunge, natoa mfano, alikuwa mbunge hapa, si mnamjua? Yeye baada ya kuja kanisani au kwenda kanisani, akaenda kutengeneza madhabahu pale mlimani Msalala. Kuna mara panatoa maji, si panaitwaje? Wakati ule nimefundisha kuvunja madhabahu za mapepo na mizimu na nini. Baraka na wenzake wakaenda wakavunja, wakachoma. Wakavunja, wakatoa na yale mavinyago na pesa zile wakazitupa, wakachoma yale majengo yaliyokuwa pale. Sasa hivi yule bwana anapanda pikipiki na baisikeli.